Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa, Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, katika habari za michezo na burudani leo hii jicho letu inaelekea kule Afrika. Hapo ni baada ya kundi la Tanzania kuweza kufuzu katika michuano ya AFCON. Tanzania imeweza kupangwa kundi H na katika hatua ya kuwania kufuzu AFCON 2025 ambapo itachuana na Guinea na DRC Congo, pia itachuana na Ethiopia. Hiyo ni timu ya Tanzania imeweza kufuzu moja kwa moja katika mashindano ya Africa Cup, hiyo ni AFCON, ambapo grupu A ni Tunisia, Madagascar na Comoros na Gambia, ambapo grupu B ni Morocco, Gabon, Central Africa Republic na Lesotho. Bila kusahau grupu C ni Egypt na afu Cape Verde pia na Mauritania nayo Botswana. Nayo grupu D ni Nigeria, Benin, Libya, Rwanda. Hivyo grupu E nayo ni Algeria, Equatoria Guinea, Togo na Liberia. Bila kusahau grupu F ni Ghana, Angola, Sudani na Niger. Pia grupu G ni Cote d'Ivoire nao Zambia na Sierra Leone nao Chad. Bila kusahau grupu H ni DRC Congo, Guinea na Tanzania via Ethiopia. Na grupu I ni Mali, Mozambique, Guinea Bissau na Eswatini. Okay, Eswatini. Hiyo inasema kwamba grupu J ni Kameruni, Namibia, Kenya, Zimbabwe na grupu K ni South Africa, Uganda, Congo na South Sudani. Okay, bila kusahau grupu L ni Senegal, Burkina Faso, Malawi nayo Burundi. Okay, hiyo ni Africa Cup National AFCON ambako Tanzania Taifa Stars imeweza kufuzu kabisa kuingia katika michuano hiyo ya AFCON. Okay, naam. Na tuangalie katika michezo na burudani, jicho letu pia liweze kwenda kule katika tetesi za mastaa majuu, ambapo huyu si mwingine ni Ten Hag bado yupo United. Yeye kumbuke kwamba kabla ya Manchester United imemwongeza mkataba, hiyo klabu ya Manchester United imemwongeza mkataba kocha Erik ten Hag hadi mwaka 2026, ambapo mkataba wa awali ungemalizika mwaka 2025. Kikumbuke Ten Hag alikuwa chini ya shinikizo kubwa baada ya klabu hiyo kumaliza mkataba na nafasi ya 8 kwenye ligi, lakini aliongoza kutwaa kombe la FA sambamba na kombe la Carabao linaloshinda katika msimu wake wa kwanza. Okay, huyo ni Ten Hag, wasema bado yupo sana Manchester United. Tukielekea kule nchini South Africa ambapo ni timu hii ya Mamelodi Sundowns ya achana na Mokwena. Huyo ni Mamelodi Sundowns imeweza kutangaza kuachana na kocha mkuu Rhulani Mokwena kwa makubaliano ya pande zote mbili. Hivyo Mokwena aliteuliwa kuwa kocha msaidizi mwaka 2020 na kupandishwa kuwa kocha mkuu mwaka 2022 akiwa na Sundowns. Kwa kipindi chote ameziwezesha timu hiyo kushinda mataji 4 ya ligi kuu. Okay, naam, hiyo ni kutoka kule nchini South Africa ambapo kocha huyo ameweza kuridhia mara moja kuweza kuachana na hiyo timu. Hivyo wadau wameweza kuwaomba na kuweza kuwaaga rasmi. Na tukija nchini Tanzania, huyu kuna katika ile shika nikushike ambapo wadau wa Simba na Yanga watani wa jadi baada ya klabu ya Simba Sports Club kuweza kumwacha huyo striker wao Clatous Chota Chama. Huyo ni Chama ameweza kutoa ujumbe kwa wana Simba. Amesema kwamba katika miaka 6 iliyopita kwamba nilikuja kwenu kama mgeni, mlinipa kusudi la kunipa changamoto ya kuwa bora zaidi. Hivyo tulieni.
Tuliteka ardhi hii pamoja, tukapanua eneo letu hadi sehemu zingine za Afrika, na yaliyobaki ni historia. Baada ya miaka 6 ya furaha kubwa, fahari na malengo, hatima zetu zinachukua mwelekeo tofauti. Hivyo amesema sina kitu kingine ila heshima kwa kila mmoja wenu kwa upande na msaada mlionipa kwa miaka hii, na hakuna mtu anayeweza kubadilisha historia tuliyoitengeneza pamoja. Hivyo anasema kwamba onyesho halijaisha mpaka mwanamke mnene aimbe, na anaamini wimbo huu unastahili muda mrefu, na anawatakia kila laheri, na tutaendelea kuonana. Nguvu moja, ujumbe wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kuiaga Simba Sports Club. Okay, naam, huyo ni Clatous Chota Chama baada ya kuweza kuchukuliwa na hii kusaini moja kwa moja na katika mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Dar es Salaam Young African. Hivyo naye Ali Kamwe amesema kwamba Clatous Chama yupo kwenye orodha ya wachezaji bora wa muda wote barani Afrika. Huyu Joshua Mutale, mchezaji mpya wa Simba Sports Club toka Zambia, sio mchezaji mbaya, ila ni aina ya wachezaji ambao Yanga tulikuwa nao miaka 4 iliyopita. Hivyo kwa hiyo amesema kwamba msiwashindanishe Ali Kamwe. Huyo ameshasema, huyo ni afisa habari wa Dar es Salaam Young African. Okay, naam, hiyo ni katika michezo na burudani ambapo tumekuletea taarifa tumezipata hivi punde kutoka michezoni. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi jaribu kubonyeza uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizo taarifa za michezo na burudani nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.